Lita 6400. Mafuta haya yote tunayagawa kwenye vyombo vya ulinzi vya mkoa na kwenye wilaya. Na sababu ya kufanya hivyo ni sababu moja tu muhimu, kwamba kwa kazi nzuri waliofanya, lakini sasa ikawasaidie kufanya kazi zaidi ya kucontrol, kuulinda na kuhakikisha mpaka wetu uko salama. Mafuta haya najua yanakwenda kwenye vyombo vya usalama, kwa hiyo yatatumika vilivyo katika ukaguzi wa maeneo mbalimbali ya mpaka wetu, ukaguzi wa maeneo mbalimbali ya biashara zinazofanyika kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo mafuta haya mgao wake ni kama ifuatavyo. Ofisi ya mkuu wa mkoa itapata lita 1000. Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Momba itapata lita 1000. Ofisi ya mkurugenzi Tunduma itapata lita 500.
Nimepiga mimi tu.
Ofisi ya OCD Momba, kutokana na jukumu lake zito, yeye anapewa lita 1000 pia. Ofisi ya uhamiaji ya wilaya ya Momba inapata lita 500. Ofisi ya usalama ya wilaya inapata lita 500. Kamanda wa mkoa kwa ajili ya kuja kusogea sogea kumpakani na yeye anapata lita 500. Ofisi ya usalama ya mkoa nayo inapata lita 500. Zote hizi zitumike katika kuhakikisha mkoa na Tunduma pako salama. Magereza mkoa nao wanapata lita 400. Huu ndio mgao wa hayo mafuta. Kwa kweli licha ya pongezi kwa idara mbalimbali za usalama katika mkoa wetu, lakini naomba haya mafuta yakawe kichocheo cha kufanya kazi zaidi. Kama ilivyobainika kwenye mkoa wetu, sisi ndio tuko mwishoni mwa mpaka wa nchi yetu. Kuna vitu vinavyoingia visivyotakiwa na vinavyotoka visivyotakiwa kutoka. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa jukumu hilo la kuhakikisha vitu visivyotakiwa kutoka havitoki na visivyotakiwa kuingia haviingii. Sasa tufanye kazi yetu vizuri, tushirikiane vizuri sana. Haya mafuta mimi ningeweza kuyapeleka kwenye hospitali, ningeweza kuyagawa kwenye shule, ningeweza kuyagawa kwenye taasisi zingine, lakini nimeamua kugawa kwenye taasisi hizi kwa sababu ya majukumu mazito tulionayo. Kwa hiyo tuyatumie vizuri kuhakikisha tunadumisha ulinzi na usalama wa mpaka wetu na hasa kwenye mkoa wetu maeneo mbalimbali. Nawashukuru sana TRA, tuendelee kushirikiana namna hii.
Mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 2018, EWURA pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo TRA walifanya ukaguzi katika yards za Tunduma, na katika ukaguzi ule walikuja wakagundua kwamba kuna mafuta ya wizi katika yadi ya Sampia ambapo zilipatikana lita 6400. Sasa taratibu za kisheria zilifuatwa na EWURA walifanya taratibu zao za kupima na ikagundua kwamba yale mafuta yalikuwa ni ya transit, na vipimo vilionyesha pia kwamba yale mafuta yalikuwa ni mafuta safi ambayo yalikuwa hayana maji wala hayakuchafuliwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu za forodha ni kwamba EWURA walipendekeza yale mafuta yataifishwe, na kamishina wa forodha aliridhia kwamba mafuta yale yataifishwe, na akalizia kwamba mafuta baada ya kutaifishwa idara za serikali katika mkoa wa Songwe ndo ziwe wanufaika.
Unavyojua mafuta ni nishati, na nishati maana yake tutatusaidia kutoa movement kwa maana ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo haya yatatusaidia kupita sehemu ambazo tulikuwa hatuwezi kupita kwa sababu ya umbali maybe, na kuhakikisha kwamba tunafika kwa wakati sehemu zinazohusika.
Naomba tu kweli wawe wa kweli, wasio wanafanya kinyume na serikali inavyotaka. Wamefanya vizuri sana, kwa sababu hayo mafuta si yalikuwa sio ya halali. Kwa hiyo wamefanya vizuri sana na waendelee kufanya vizuri zaidi.
Waimarishe ulinzi, waongeze nguvu ili hali iende vizuri, tuweze kuishi vizuri wananchi. Kwa sasa hivi kidogo hali iko shwari, matukio kama hayo yamepungua. Tofauti na mwanzo tulikotokea. Sasa hivi hali kidogo inaridhisha na tunamshukuru Mungu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.